Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Zone Media, tuweze kujuzana yote yanayojiri katika anga za kimataifa, na bado tunaangazia huko katika ukanda wa Mashariki ya Kati ambapo Marekani imeripotiwa kufanikiwa kumwokoa rubani mmoja kati ya wawili waliokuwa kwenye ndege ya kijeshi iliyodunguliwa na kuanguka kusini mwa Iran. Kwa mujibu wa taarifa kutoka CBS, operesheni ya uokoaji bado inaendelea kwa juhudi za kumtafuta rubani wa pili ambaye hajulikani alipo hadi sasa. Hata hivyo, zoezi hilo linaelezwa kuwa gumu na la gharama kubwa, likihusisha matumizi makubwa ya rasilimali za kijeshi. Ripoti hizo zinaongeza kuwa katika harakati hizo Marekani imepata hasara ikiwemo kudunguliwa kwa baadhi ya ndege zake, ingawa taarifa hizo bado hazijathibitishwa rasmi na upande wa Iran. Katika medani za kivita, tukio la mwanajeshi kukamatwa mateka huchukuliwa kuwa pigo kubwa kwa jeshi husika. Wataalamu wa masuala ya usalama wanaeleza kuwa mateka wa kivita mara nyingi hutumika kama nyenzo ya majadiliano, hali inayoweza kuongeza presha ya kisiasa na kijeshi kwa taifa husika. Hadi sasa hakuna tamko rasmi kutoka serikali ya Iran kuhusu tukio hilo kwamba Marekani imefanikiwa kumwokoa rubani mmoja nchini Iran. Lakini ripoti pia zilikuwa zikieleza kwamba Marekani ilianzisha operesheni ya kuwatafuta marubani hao wawili baada ya ndege za kijeshi za Marekani kuonekana katika anga la Iran pamoja na helikopta za kijeshi kufanya msako wa kuweza kuwatafuta marubani hao, ambapo taarifa zilisambaa kwa kina zaidi, ambapo Iran ilifika hatua ikatangaza dau nono la shilingi bilioni 19 kwa yeyote ambaye atafanikiwa kuweza kuwatia mbaroni hao marubani ambao wanaaminika kwamba wamedondoka katika ardhi ya Iran. Na ripoti pia kutoka kituo cha taifa cha habari nchini Irani kilikuwa kimeeleza kwamba raia wote wanaoishi katika maeneo hayo sasa wana wajibu wa kuweza kuingia kazini kuweza kuwasaka marubani hao, ambapo pia baadhi ya video kutoka katika maeneo hayo zilisambaa zikionyesha raia wakitumia silaha zao kuweza kupambana na ndege za kijeshi pamoja na helikopta zilizokuwa zikisambaa katika anga la Iran kuweza kuwatafuta marubani hao wawili. Sasa rubani mmoja amekwisha patikana na Marekani inapambana kuweza kumsaka rubani wa pili kokote pale alipo hadi kufikia sasa. Basi tuko hapa kuweza kujuzana yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Mtazamaji wetu, ni kuombe uendelee kuwa karibu na Zone Media wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.